Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kama mwanachama wa Simba Sports Club, na nadhani waliokuwepo mbele yetu wote ni wanachama wenzangu na wanajua kwamba wakati huu ni wakati ambao tunakwenda kwenye big match. Unapozungumzia big match, aina yote ya mechi yote lazima umtaje Ahly. Kisha kuta klabu namba 2 duniani, maana baada ya Real Madrid inafuata Ahly kwa kuchukua vikombe vingi. Kwa hiyo lazima uipe umuhimu mechi kama hii. Na ukishaona mechi ni kubwa, lazima wanachama wote tuungane tuwe kitu kimoja. Na ndio maana leo unakuta hapa tuko wote kitu kimoja, tumeungana katika kuhakikisha kwamba National Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Na hizi mechi kubwa sisi ndo zetu na Ahly ndo wa kwetu. Kwa hiyo ningeomba wanachama wote wa Simba, wale ambao walikata tamaa, turudi kwenye mpira. Wakati huu tuungane kwenda kumuondoa Mwarabu ili nchi tuiweke kwenye wakati mzuri. Na Simba ndo timu ambayo inaweza kuipa sifa Tanzania hii. Mafanikio ya mpira wa Afrika mara nyingi yanaanzishwa na Simba. Tukaanze kumtoa giant wa Afrika ili dunia itujue. Kama imeweza kuifunga timu Al Ittihad akina Benzema, kama sisi tutakuja kumtoa, na maana dunia nzima itastuka. Sasa kwenye hili lazima tuungane, tuhakikishe kwamba huyu mtu tunaenda kumtoa. Japo watu wanaogopa, lakini kwetu sisi huyu tumeshacheza naye mechi isikosei kama mechi 10. Na katika mechi 10 yeye mechi 4 ametufunga na sisi 4 tumemfunga, 2 draw. Kwa nini tumuogope? Na wakati mechi iliyopita juzi tu ambaye tumetoa draw ya 2-2 Benjamin Mkapa, 1-1 kule kwao, na wamechomoa kwa kuomba Mungu sana mpaka wanalia majukwani. Kwa hiyo tunaweza kwenda kumtoa huyu mtu. Kwa hiyo tuungane, tuwe kitu kimoja, tukamtoe. Tuachane na mambo mengine. Japo tunamjua mzee wetu, mzee Kaduguda aliongea kateleza, wakati huu sio wakati wake wa kuongea. Wakati huu ulikuwa wakati wa kuhamasisha tukamtoe Mwarabu. Hizi filigisu za kwetu sisi zitakuja baadaye huko mbele, lakini sasa hivi kwanza tunaweka mapanga chini, na kama unanyanyua panga basi hilo panga la kwenda kumwangamiza Ahly, sio la kuangamizana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi tulipokuwepo, kila mtu aliyokuwa na silaha yoyote, kwa maana kwenye matambiko ya babu zao, bibi zao, yoyote ya kila mtu akaombe huku kuhakikisha Simba anamtoa National Ahly. Wakati huu ni wakati wa kufurahi pamoja, sio wakati huu wa kufurahi baadhi. Naomba sana tuungane, tuwe kitu kimoja. Simba.
Mbona sauti zenyewe ziko chini chini sana, mnaoga? Simba! Simba! Awali yote, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu wingi wa rehema ambaye ametujalia sote kufika hapa kwenye kikao chetu hiki cha kuhamasisha mechi yetu na Al Ahly tarehe 29. Ndugu wanachama wa Simba, ndugu wapenzi wa Simba, ndugu wakereketwa, mechi yetu hiyo ni mechi muhimu sana. Tushaingia robo mara nyingi sana. Sasa imefika mahali tukatuingie nusu hadi fainali. Wanachama wote wa Simba popote walipo Tanzania hii na nje ya Tanzania, dua zenu, fikra zenu, maombi yenu kuombea timu yetu, hasa wachezaji wacheze kwa nguvu, wacheze kwa bidii, tumtoe huyu Al Ahly kwa bao zaidi ya 3, na nina imani Mungu atakuwa kwetu. Kikubwa ni ushirikiano. Kunaomba wanachama wa Simba popote walipo, kwanza turudishe umoja wetu, turudishe nguvu zetu, tuwe na ushirikiano wetu, na viongozi tunawaomba washikamane kwa pamoja wote, wahamasishe kwa nguvu zao zote, kuhamasisha wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club nchi nzima. Wachezaji wetu ni wazuri, timu yetu ni nzuri, mwekezaji wetu Bwana Mo amesajili vizuri sana sana sana, tumpige makofi kwanza. Nina imani kubwa safari hii Al Ahly wataondoka si chini ya bao 3. Simba!
Simba. Asanteni waandishi wa habari kwa kukubali wito wetu. Mimi pamoja na wanachama wenzangu hatuna wasiwasi na timu yetu. Kwa maana hiyo tunawaondoa shaka wapenzi, mashabiki pamoja na wanachama wote wa Simba Sports Club.
Siku ya Ijumaa waje kwa wingi, wasiwe na wasiwasi kwa kuwa Al Ahly ni timu kubwa. Kama tunavyojua Tembo ni mkubwa sana, lakini anauliwa na risasi ndogo sana. Kwa maana Tembo ndio wao, sisi Simba tutakuwa risasi. Kwa maana hiyo siku ya Ijumaa tarehe 29 sisi tuna uhakika wa kuwashinda National Al Ahly mabao zaidi ya 5. Simba.
Kwa jina naitwa Justin Venus. Kwa jina naitwa Justin Venus. Tupo hapa kwa jambo letu moja tu ambalo ni kwa ajili ya kumung'oa National. Mimi ninachozungumza kwa hapa ni kuwaomba wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, popote pale alipo, mwenye hazina yake alete tumuue huyu, maana Simba tunataka kudhihirisha dunia kwamba Simba ndo baba lao. Tuliyafanya haya kwa Zamaleki, sasa tunataka tumfanyie National Al Ahly, kwa sababu hao wote wanatoka sehemu moja, ili watu wajue kwamba Simba ni timu kubwa. Nawaomba wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, popote walipo, uwe una akiba yako ya kumuua. Mwenye chochote kitu cha kumuua National Al Ahly afanye popote pale alipo, mwenye kuomba dua, mwenye kufanya jambo lake lolote kwa ajili ya kumuua National Al Ahly, tunaomba popote alipo afanye kwa ajili ya kumuua National Al Ahly, kwa sababu lengo letu ni hili moja tu. Mnajua tukimuua National Al Ahly sisi fainali tumefika. Mimi ninachokiomba kwa wana Simba wote na wapenzi wa Simba wote, tuunganishe nguvu yetu moja kwa ajili ya kumung'oa National Al Ahly. Yangu ni hayo.
Wameongea kwa kiasi cha kutosha, tumeweza kuhamasisha kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo tunachotaka kuambia kwamba tunawaomba wanachama wenzetu na wapenzi kokote kule waliko wapokee wito wetu tulioweza kuutoa kwamba tushikamane, tuhakikishe kwamba tarehe 29 Mwarabu anakufa. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niwashukuru, kikao tumekiahirisha.